Bana, hii leo Gwajima alikuwa na presi, kwa maana alikuwa akiongea na waandishi wa habari. Sasa hizi ni baadhi ya nukuu ya maneno ambayo ameyazungumza Gwajima. Nukuu hii ameiposti Hilda Newton. Maneno haya akazungumza Gwajima akasema hivi: tuendelee kupiga makombora mpaka muhusika mwenyewe anayeteka watu atoke hadharani. Lakini pia Gwajima akanukuliwa akisema ya kwamba nasema kuanzia leo wakinyanyua mdomo kunijibu basi wajiandae, maana kwa wiki nitafanya presi hata mbili, nitapiga bomu, huo mwisho wake watashindwa hata kufumbua macho yao. Hayo ni maneno ambayo yamezungumza Gwajima. Lakini pia kuna nukuu nyingine hapa Gwajima akaongea na kusema kwamba kwenye presi yangu nilitoa mfano nikataja watoto wa viongozi wengi wa Kikwete, Majaliwa na Mwinyi na Rais Samia, ila Ponjolo wa Kinondoni yeye kaumia sana eti kwa nini nimemshauri mtoto wa Rais Samia Abduli, ila hajaguswa na matukio ya watu kutekwa. Na pia Gwajima akasema kwamba mimi ni mwana CCM na nitaendelea kuwa mwana CCM. Naungana na waasisi wa chama chetu pamoja na viongozi wote waliowahi kuiongoza Tanzania, Mwalimu Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete na Magufuli hawa. Hivyo nitaendelea kupinga utekaji, na yoyote anayenipinga nyinyi wananchi mtakuwa mshajua huyo ni mtu wa aina gani. Napinga utekaji, napinga watu kutekwa na kupotezwa katika mazingira tatanishi. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Gwajima katika press yake, akiweza kuzungumzia mustakabali mzima wa issue yake ambayo ameibua. Gwajima kwa namna moja ama nyingine anaongea maneno haya kwa kujiamini kweli kweli, na bado haijajulikana anajiamini nini sana Gwajima mpaka anazungumza maneno kama haya. Mtazamaji, hii ndio hali halisi iliyopo sasa. Gwajima kacharuka kawa mbogo. Maoni yako ni yapi? Andike maoni yako hapo katika sehemu ya comment.